Taji la mtu tajiri zaidi barani Afrika lililokuwa likipeperushwa muda mrefu na tajiri bingwa wa muda mrefu na nambari 1 Aliko Dangote hatimaye inasemekana kuwa limenyakuliwa tena na mfanyabiashara wa Afrika Kusini Johann Rupert mwenye umri wa miaka 73, ambaye utajiri wake kimsingi unatokana na umiliki wake katika kampuni ya fedha ya Richemont, mtengenezaji na muuzaji wa bidhaa za kifahari pamoja na uwekezaji wa kimkakati katika kampuni ya Remgro na Reinet. Jarida la Forbes hivi karibuni la Real Time Global Billionaire List lilimweka Aliko Dangote kwenye orodha ya namba 172 akiwa na utajiri wa dola bilioni 10.7 nyuma ya Johann Rupert and Family wa Afrika ya Kusini aliyeorodheshwa kwa namba 145 akiwa na utajiri wa dola bilioni 12. Baada ya kushushwa kwa thamani ya hivi majuzi kwa naira ya Nigeria, inasemekana ndio iliyochangia katika kurekebisha tena thamani ya Dangote kwenye masuala ya utajiri na hatimaye kumpa nafasi Bwana Rupert kutoa nafasi hiyo kwa mara ya kwanza baada ya takriban miaka 12 tangu mwaka 1997. Dangote mwenye umri wa miaka 66 anasimamia katika nafasi ya pili akiwa na utajiri unaokadiriwa kufikia dola bilioni 10.4. Hilo ni punguzo la dola 3.7 kutoka kwa utajiri wa dola bilioni 14.1 aliyokuwa nao Dangote hapo awali. Utajiri mkubwa wa Dangote unatokana na umiliki wa asilimia 85 wa kampuni ya Dangote Cement, mzalishaji mkubwa wa saruji barani Afrika. Rupert ni mwenyekiti wa kampuni ya fedha ya Richemont, ambayo ni kampuni kutokea nchini Uswizi inayosambaza bidhaa za vito vya thamani kama vile Cartier, Montblanc na Van Cleef and Arpels. Tajiri huyu pia anamiliki sehemu ya timu ya Saracens ya Uingereza ya rugby, na anasema majuto yake makubwa yalikuwa ni kutonunua nusu ya kampuni ya chapa ya kifahari ya Gucci alipopata fursa ya kufanya hivyo miongo kadhaa iliyopita kwa dola milioni 175 pekee. Rupert anaibuka kama mmoja wa wafanyabiashara wa kwanza wa Afrika Kusini kuchukua nafasi ya kwanza baada ya Aliko Dangote kwa muda mrefu hivi sasa. Mapema mwaka wa 2022, jarida la Forbes walisema kwamba Rupert aliruka hadi nafasi ya pili ambayo ilikuwa hatua kubwa kutoka nambari 4 kutoka mwaka 2021. Mapema mwaka wa 2022, jarida la Forbes walisema kwamba Rupert aliruka hadi nambari 2 ambayo ilikuwa ni hatua kubwa na ya kushangaza kutoka nambari 4 mwaka wa 2021. Forbes imehusisha kuongezeka kwa kasi yake katika mwaka 2022 huenda ndio sababu ya yeye kuongoza baada ya kuongezeka kwa bei za hisa za kampuni yake.